Cha kulea watoto yatima, wajane na wazee wasiojiweza. Kituo chetu hichi, ndugu mgeni rasmi, kimeanzishwa rasmi ni mwaka 2017 ikiwa na watoto wachache sana, na kwa sasa tuna watoto karibuni 230, wajane 45 na wazee 30. Ndugu mgeni rasmi, karibu sana katika kituo chetu hichi, na katika ratiba yetu hii ya leo tutaanzia
Naongea ondoka mbele shekhe, huko ondoka mbele,
kwa dua ya ufunguzi. Yule ambaye anatakiwa kusoma dua anatakiwa asogee hapa ili tuanze ufunguzi.
jua lipo hilo,
Badala yake Qur'an tukufu itasomwa na Abdulaziz Harith, naye ajitayarishe.
shehe, huko mbele
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla ya dua, taomba tusome Qul huwallahu tatu na tumsalie Bwana Mtume mara tatu, alafu Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Haya kijana, tunaomba Qur'an tukufu rasmi. Qur'ani hii tukufu inasomwa na kijana wetu huyu Abdul Aziz Khalid, waliyatafadhali.
elekea mbele huko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Kijana, njoo tusomee risala.
Ndugu mgeni rasmi, ni hawa ndio katika vijana wetu ambao tumewalea wenyewe, na leo hii atatusomea risala inshallah.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Risala ya watoto mayatima, wajane pamoja na wazee wasiojiweza na wale wenye mahitaji maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Nuru Foundation Zanzibar, Mama Zainab Kombo Shaibu pamoja na ujumbe uliofuatana nao, wazee wangu watukufu na watoto wenzangu mayatima na nyote mliohudhuria itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa mwenyekiti wa Nuru Foundation Zanzibar, awali ya yote na kuamkia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pia na kuamkia shikamoo mama, karibu kwenye ufunguzi wa tawi la jumuiya ya Munawar Muslim Organization Zanzibar ambao makao makuu yake yako Migombani mjini Unguja. Jumuiya imeanzishwa miaka 3 kwenda 4 sasa kwa sheria zote zinazohusu nje zisizo za kiserikali hapa nchini. Ndugu mgeni rasmi, sisi watoto mayatima na wazee wasiojiweza na wajane wale wenye mahitaji maalum wapato 230 tuliosajiliwa katika jumuiya hii kabla ya ufunguzi wa tawi hili leo, tumo katika mahitajio ya kimaisha kama vile kupata mahitaji yetu muhimu, sare za skuli, vifaa vya skuli na hata vifaa vya madrasa na mambo kama hayo ya kijamii yanayopatikana kwa watoto wote walikuwa sio kama sisi. Toka kuanzishwa jumuiya hii miaka yote tunapata mahitaji hayo kwa kiasi kikubwa, ingawa havitoshelezi kwa ajili ya idadi tuliyokuwa nao. Hali kadhalika kila mwaka jumuiya inatukutanisha mwezi wa Ramadhani mara moja mbili kwa futari ya pamoja na kutupa chakula kwa ajili ya futari kama jumuiya inavyozipata. Na vile vile kila mwaka jumuiya inatupa sadaka ya pesa kama inavyozipata kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Fitri, na pia tunapewa chakula na kitoleo wakati wa sikukuu ya Eid al-Adha inapofika. Ndugu mgeni rasmi, sisi watoto yatima, wajane na wale wenye mahitaji maalum pamoja na wazee wasiojiweza, tuna mahitaji mengi ambayo jumuiya kwa udogo wake na uchanga wake, ingawa leo tunafungua tawi jingine. Hizi ni jitihada kwenye uongozi wa jumuiya pamoja na udogo wake. Kutokana na hali halisi ya mahitajio ya sisi kwenye sifa tulizokwisha zitaja hapo juu, jumuiya tunaiunga mkono kutokana na huduma zake ziwafikirie mayatima wengi zaidi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala awazidishie imani, uwezo na maono viongozi hao waweze kuzitimiza nia zao njema kwa ajili ya kutufanikisha katika maisha yaliyo bora. Sisi watoto mayatima, wajane, wazee wasiojiweza na wale wenye mahitaji maalum kwa kadri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakavyofanikisha. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote tuliyokwisha zungumza, tunajua kwamba jumuiya ina mahitaji mengi ndiyo yanayoleta ukakasi katika jumuiya, mfano kukosa wafadhili. Hii ni changamoto kubwa ya jumuiya inayopambana nazo. Tunaomba mgeni rasmi tutafutie ufunguzi swala hili juu ya jumuiya yetu. Mgeni rasmi, sisi kama sisi watoto yatima tuna mengi ya kukwambia, kwa kuwa mengi unayajua. Tunakuomba katika changamoto hizi tulizozitaja na tusizozitaja ambazo wewe unazijua, tutafutie ufadhili juu ya jumuiya kwa muonekano wake. Zina manufaa makubwa katika jamii yetu hapa nchini. Mgeni rasmi, machache hayana kifaa, yanatosha ya haya. Tuna mengi ya kukwambia ila muda hautoshi. Kubwa tunakuomba uwe mlezi wa jumuiya yetu hii, ndipo utakapopata muda wa kuwa karibu nasi na kututatulia changamoto zetu. Tunatanguliza shukrani zote za dhati kwa kuhudhuria kwako. Wabillahi taufiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Si ya kawaida. Kwa hiyo sisi kama wazee tuwe na huruma na watoto hawa, na naamini mgeni rasmi ni kwa heshima na taadhima ataichukua risala hii na kuifanyia kazi. Tukiendelea, ndugu mheshimiwa, ndugu katibu wa jumuiya, ndugu Sheikh Sharif, kwa sasa kwanza tunamkaribisha Sheikh Sani aje atupe mawili matatu kutokana na fadhila za watoto yatima, wajane na wazee wasiojiweza. Sheikh Sani, tafadhali.
Ndugu mgeni rasmi na wazee tunahudhuria, kwanza hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa mgeni rasmi kwa kututhamini na kwa kujali kuhudhuria katika wetu huu. Allah akujalie kila la kheri. Na vile vile neno la jumuiya kama lilivyothibiti kwamba ni jumuiya yetu ya mayatima, ya wajane, na vile vile ya kuwaendeleza wazee wasiojiweza. Wazee wangu na mgeni rasmi, ukiangalia ni kwamba uko muhimu mkubwa katika jamii yetu sisi ya Waislamu, kwa sababu ni kwamba watoto yatima tunaelewa ni wale ambao wameondokewa na nasabu zao na upande wa baba zao au walezi wao, na ukiangalia ni kwamba iko haja ya kuwekea hasa taasisi ili kuwasaidia hawa, kuendeleza hawa, na vile vile ni kwamba kuwatunza hawa. Wazee wangu kuondokewa si jambo rahisi, ni jambo la huzuni. Na moja katika haki tumeambiwa ni kwamba hawa watu tuwashughulikie, tuwathamini, tuwalee, tuwe nao, ili ni kwamba waondoke na yale majonzi ambao waliokuwa wamekabiliwa na wazazi wao kwa kufariki wazazi wao. Na vile vile tukiona kwamba wajane hawa tunao katika majumba yetu. Wajane tumekuna familia ambayo haina mjane, na kila siku ni kwamba tunapokuwa tunaendelea na maisha, basi wajane wametukithiria ndani ya majumba yetu. Leo tuna wajane watoto wadogo kabisa. Hawa wanataka kutunzwa, hawa wanataka kushughulikiwa, hawa wanataka waendelezwe, kwa sababu ni moja katika majukumu yetu sisi Waislamu kuyashughulikia hayo. Na wazee vile vile tunao ndani ya majumba yetu. Hakuna familia inayokuwa ndani yake hakuna mzee. Wazee vile vile ni hazina kwetu sisi tuliokuwapo hapa. Tumewakuta wazee, ni kwamba lengo ni kwamba tuwatunze wazee, tuwashughulikie wazee. Sasa fadhila ni ziko nyingi na zitaendelea kutajwa na mashehe wengine waliokuwa wamepangiwa, lakini la msingi ni kwamba kwa kuwashughulikia haya makundi matatu ni wajibu wetu kama ni Waislamu. Ala kuli hali, na leo ni kwamba tumekuja kufungua jengo letu jipya hili la taasisi yetu. Tungeliwaomba sisi tuliohudhuria hapa na mgeni rasmi nilikuwa umefika hapa, ni kwamba kuionea huruma na kuwa pamoja nasi katika majukumu haya makundi matatu tu ya moja katika ulezi wao. Nafikiria mimi ni mambo niseme machache tu, na haya machache ninayosema nimeyasema kwa faida ya Uislamu na Waislamu kwa jumla katika kuendeleza wazazi wetu. Kwa hivyo, wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Mkubwa sana. Tukiendelea mbele bila kupoteza muda, ndugu katibu Sheikh Sharif Ali Sharif, tafadhali unaomba utupatie mawili matatu, lakini baadaye umkaribishe mgeni rasmi, ni mgeni wetu huyu, tafadhali.
Haya, ulimi hauna mfupa kidogo. Mr. Solomon kasema sababu sitaweza, sikio halipandi kichwa. Kuna mwenyekiti hapo katika taasisi anajua majukumu yake naye. Mimi nimetakiwa nitoe neno la taasisi, nitoe mwelekeo na malengo ya taasisi, ndio nilichopangiwa mimi. Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu ala rasulillahi ta'ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Ni wajibu wetu kumshukuru Allah na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad kwa kutujalia Wakati huu ambao tuliufikiria tuwe nao kwa kutumia katika huu hizi, tumo katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni kutoa shukrani kubwa sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mgeni rasmi Mama Zainab Kombo, mwenyekiti wa Nuru Foundation iliyopo hapo Zanzibar, pamoja na ujumbe wako uliokuja nao, mwenyekiti wa taasisi ya Munawari Muslim Organization, pamoja na viongozi wote, mashehe mbalimbali na walimu na madrasa waliohudhuria hapa, karibuni nyote katika ufunguzi wetu huu wa ofisi yetu mpya. Tarehe 7 mwezi wa kwanza, yani ni leo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha uwezo na katupa kwa mapenzi yake, katupa busara zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuweza kutusimamishia tawi letu hili hapa jipya ambalo tunaweza kulifanya hapa Kisimamajongoo Zanzibar. Kisimamajongoo Zanzibar Kikwajuni. Baada ya kuwa siku hii ya ufunguzi ilikuwa tarehe 7, ikapangwa tena tarehe 30, lakini vyote ilikuwa tunatafuta nani anaweza akatufaa katika ufunguzi wetu hapa. Kura ikenda kwa Mama Zainab, yote ilikuwa ni hilo. Tukasema kwa hapa ndiye ataweza kufaa. Kwa hivyo tunamshukuru tena Mama Zainab ili kuweza kuacha shughuli zake ambazo za kitaifa na kimataifa, akaja tukashirikiana naye katika ufunguzi wetu huu ofisi yetu mpya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamuru basi tuweze kumshukuru Allah. Anasema Allah, kama huwezi kumshukuru mtu au binadamu, basi hutaweza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatoa shukrani nyingi sana kwa mama yetu Bi Salma Buheti akishirikiana na mama Birifaa Mohammed kwa juhudi zao kubwa walioifanya kutoa jengo hili hapa ambalo tumekushanyana sasa hivi kwa ajili ya nia yao nzuri hapa katika sehemu yetu hii hapa. Tunatoa shukrani na Allah awalipe kila la kheri yao. Wameelewa sana fadhila. Sisi kama taasisi hatukuomba hapa sisi, wala tulikuwa hatuwajui sisi. Tuna ofisi yetu Migombani pale tangu tuanzishe taasisi, lakini kutokana na hawa mama kuelewa, Bi Salma Buheti na Birfaa huyu Muhammad kuelewa umuhimu na wakaichukulia hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema mwenye kumlea yatima au kumsaidia yatima atakuwa naye peponi kama vidole viwili vilivyogandana. Kwa hivyo wakaona nafasi hii waitumie kwa uwezo waliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo walitumia nafasi hii waliopewa na Allah wakaitumia. Kwa hivyo hawa Mwenyezi Mungu awajalie tena, tunaombea tena wao na familia zao, awalipe kila la kheri na waingize katika mabustani Firdaus Janna kwa juhudi yao ambayo kuna watu wana majumba kumi kumi haikai hata mtu, lakini wanashindwa kuitoa katika fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaitoa katika mambo ya dunia yaliokuwa haina hesabu yoyote, ni upuuzi mtupu. Kwa hivyo hawa alipe. Mgeni rasmi, kama unavyotujua jumuiya, kuendesha jumuiya ni jambo gumu sana, si rahisi kama unavyoelewa. Inataka imani na juhudi ya hali ya juu na ustahimilivu. Ungalikuwa kama sasa hivi taasisi hii hatukutumia juhudi, ustahimilivu ya hali ya juu, basi ingalikuwa hii jumuiya hii haipo tena, imeshakufa. Lakini kwa kutumia busara mwenyekiti wetu Mwalimu Fishi Abdalla Fishi na msaidizi wake Mwalimu Serenge, taasisi hii inaonekana bado ina uhai wa kutosha. Mgeni rasmi, taasisi hii ina uhaba ya wafadhili kuanzia ndani ya nchi na nje ya nchi. Tatizo hilo tunaomba tusaidie. Ndiye wewe ndo mama Mama ndiye anayejua matatizo ya mtoto kuliko baba kwa mlezi. Kwa hivyo nafasi hii tunakupa kwa kutumia cheo chako hiyo, na kukupa wewe ndo unajua matatizo ya hawa ya walengwa. Mgeni rasmi, mengi sana yameelezwa ndani ya risala. Risala tunahitaji, yanahitaji kutekelezwa na tumeyatekeleza. Taasisi hii ya Munawar 90% uliosikia ndani ya risala. Taasisi ina mayatima wa kike 75, wa kiume 82, wanawajane na wazee wasiojiweza na wale wenye mahitaji maalumu ambao ni 40, mayatima 160, wa kike 75, wa kiume 82 ambao wanahitaji kusaidiwa. Kwa hesabu ya majumba, nyumba zile ambazo tunazihudumia katika taasisi ya Munawar ni nyumba 99 za mayatima na nyumba 40 za wazee na wajane na wale wenye mahitaji magumu. Sasa kuanzia leo tarehe 7 mwezi wa kwanza 2025, taasisi yetu ofisi yake moja imehamia Kisima Jongoo Kikwajuni rasmi ili kutoa huduma kwa walengwa. Tunaomba ushirikiano wa hali ya juu wana Kikwajuni, hasa Kisima Jongoo. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa ni yatima na akafanya kazi hii kuwalea mayatima. Kwa hivyo Mtume akataka na sisi tuifanye kazi hii kumwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na inapofika kipindi hichi tunaloelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na sikukuu yake, hawa mayatima wanajihisi unyonge sana, wanajihisi unyonge sana. Lakini tunaomba jamii zetu zilizotuzunguka tushirikiane katika kuwapa raha na hawa mayatima kwa kutoa uwezo ambao alitupa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwakidhi katika matatizo yao, na wao ili wapate kujisikia kama wamo katika jamii moja ambayo na wao wanathaminiwa. Ofisi yetu, ofisi ipo, unaweza kuleta sadaka, chakula, nguo, viatu, na inapokea hata zaka ya aina yote, ili tupate vizazi bora vinavyothamini dini ya Kiislamu. Hasara kubwa ikiwa hawa kizazi hichi kitakachopita tutakiacha hivi hivi bila ya kutimizia matatizo yao. Taasisi hii ilianza mwaka 1918, ofisi yake ikiwa Migombani Zanzibar. Hivi sasa ikiwa na miaka 6, inashughulika katika katiba yake inavyosema, ukurasa namba kifungu namba 4, dira ya jumuiya. Jumuiya inakusudia kuwasaidia wanajamii wenye matatizo mbalimbali. Hiyo ni dira ya jumuiya. Ukurasa namba 4 kifungu namba 9, mwelekeo wa jumuiya, kuhamasisha wanajamii, kueleza, kuwasaidia na kuwakwamulia matatizo wao. Ukurasa namba 3 kifungu cha 10, malengo ya jumuiya, hasa lengo kubwa ya jumuiya, kuwapatia mayatima huduma za lazima, kuwasaidia wazee, vijana pamoja na watu wenye mahitaji maalum. Ya tatu, kushiriki katika taasisi mbalimbali za serikali na binafsi ya kimataifa katika kutatua changamoto za jamii. Ya nne, kuhamasisha Waislamu katika kusaidia ukarabati wa misikiti na madrasa iliyochakaa. Taasisi hii azma yake kufikia malengo yake yote mwaka huu mpaka tunapoendelea. Allah atupe uwezo, amin. Mwisho, napenda kushukuru wote waliohudhuria, hasa Bi Zainab, mwenyekiti wa Noor Foundation, kwa kuacha kazi zake zote. Pili, namshukuru sana, tunamshukuru Bi Salma na Bi Arafa kwa juhudi kubwa iliyosababisha sote hapa tuwe katika hali ya furaha na katika kufungua katika ofisi yetu huu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala awalipe pepo pamoja na familia zao ambao tayari walikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala walimkosa, awasamehe kwa kazi yao hiyo walioifanya Bi Salma, familia nzima huko. Na sote tuliohudhuria sote hapa, Allah atupe kila la heri. Vile vile nilikosea kwa shukrani na tunashukuru waandishi wa habari ambao tulikuwa nao sasa hivi na tushirikiana nao, Radio Azana, Nuru, Asalami na Zenji FM na Kewa hapo na Arabic na TBC. Kwa hivyo sote tushirikiane katika masuala haya. Nasema hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibishe mgeni rasmi, lakini kazi yangu nitamkaribisha baada. Kuna tangazo moja naomba nitoe kabisa kabla sijakaa kitako hapo. Kisoma Jongo kwa juu Zanzibar imefunguliwa ofisi mpya kuanzia tarehe 9. Ofisi yetu itaanza kuorodhesha mayatima wanataka inshallah, lakini wanafaa fuatao: cheti cha kifo kinatakiwa cha baba, picha mbili za mlengwa, cheti cha kuzaliwa cha mlengwa, cheti cha ndoa na namba ya simu ya mlezi. Pia hivi sasa taasisi inatoa vitambulisho inshallah. Na inshallah mara hii katika sikukuu ya mfungo tatu Eid al-Adha ina mpango wa taasisi kuchinja. Ofisi ipo, ambaye anahitaji kuchinja afike ofisini kwa maelezo zaidi, na atapata maelezo zaidi kuchinja au kushirikiana katika kuchinja. Katika ushirikiano wa kuchinja itakuwa ni 150,000 kama utakuwa na uwezo mwenyewe wa kuchinja. Vile vile utafahamishwa kwa wataalamu hapa tunachoelekea, kwa sababu unapochinja mnyama damu ya mwanzo unasamehewa familia yako madhambi yako yote, ile la mwanzo. Pili, we mwenyewe na unapata kukaa sehemu ambayo ni pepo. Hii malipo yake ni pepo. Kwa hivyo tufanye hii ibada hii, mara tutaianzisha taasisi, tunaomba tupate nguvu ya kuweza kuifanya hivi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mwenyekiti kumkaribisha mgeni wetu.
Mama Zainab, mwenyekiti wa Nur Foundation, akina mama, wazee, vijana pamoja na waandishi wa habari, assalamu alaikum. Awali ya yote, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kutujalia siku ya leo kukutana hapa katika jengo hili ambalo tumepewa hidaya kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wetu mayatima, wazee wasiojiweza na wengineo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nianze vile vile kukushukuru na wewe. Nimepewa kazi ya kukukaribisha, lakini inabidi niseme angalau mawili matatu ili na wewe kidogo ukakaa vizuri kwa yale ambayo tutayazungumza, mbali ya kwamba ya risala zilizotoka. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwenyekiti wa Nur Foundation, ili neno ukilifuatilia neno la kigeni Nur Foundation, Kiarabu kimo, Kiingereza kimo, lakini msingi wake ni msingi wa mwangaza.